Asante sana naibu wa rais. Hamjambo wananchi wa Thika. Asante sana naibu wa rais. Nafikiri hapa mlisimama wakati mmoja mkiomba kura na rais wa jamhuri, na ni mzuri tukumbushane na tuulizane maswali. Mlima imekosea wapi? Ama nyinyi ndio mmetuma Kimani Ichung'wah? Nyinyi ndio mmetuma Kimani Ichung'wah na hao wabunge 40? Tunataka kumwambia rais wa jamhuri, Mlima haijachoka na Gachagua na hawajatumana kuwa na substitute ya Gachagua na mwingine kutoka Mlima. Na kama kuna dalili ya substitute, kipindi tungojee miaka 5 ishe, kisha tukupatie ruhusa kumteua mwingine kama mlima itakuwa imekuzindia uhusiano wako na Gachagua. Kwa muda huu mimi nawaambia wabunge ambao mmechaguliwa kutoka hii mlima kwamba ni aibu kubwa hata nyinyi mnaoneshana katika ulimwengu mzima wa Kenya, hata nyinyi roho zenu na tumbo zenu mnaweza uza ndugu zenu na mtupe chini ya basi. Hiyo ni jambo ya kukera. Ukiona jamii zile zingine kwao kukiwa na shida zinaungana, inashikilia mtu wao. Hawa wanaenda wananunua pesa 8, wanakuwa wa kwanza kwenda kusema ati kwamba tunateua mwingine mlimani. Ni wapi tulisikia Kingpin akiteuliwa na wabunge? Nyinyi ndiyo haki ya kuteua, mkipiga kura zenu, wingi wa kura unaamua ni nani. Na tunataka kuambia hawa viongozi wa mlima wakiongozwa na Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah utumike vibaya, wewe utumike kama Kanyinge na Mwenje wakitumika kupiga Dr. Karanja wakati wa Moi. Na ni kwamba mlima uko tayari, na ni kwamba tutawaangalia sawa sawa, na nawaambia mkumbuke, hamtaenda kuomba viti kwingine, mtarudi hapa hapa Rift, hapa hapa mlimani. Na kama mmekosea Gachagua heshima, muheshimu wananchi wa mlima wale walisimama na nyinyi na wakamwacha ndugu yetu Uhuru kando, wakasema tulipe ndeni ya William kwanza. Na mimi nawatolea kofia watu wa mlima ati kwamba asubuhi mlisema ati kwamba hata kama ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta anatuambia tuende kwa kitendawili, tukasema tuko na ndeni ya kijana anaitwa William Ruto, na tukakubaliana wote tukiongozwa na Gachagua kupeleka mlima wote Sugoi, au namna gani? Na tunasema kama safari imekuwa ni chungu barabarani, turuhusiwe kipindi ya miaka 5 ishe, mabadiliko mengine mleta huko mbele. Lakini hapa katikati tunasema jambo lolote mnaweza kuleta jama ya kujaribu kuweka Gachagua chini ya mbasi, mjue si Gachagua mnatupa chini ya mbasi, ni mlima mnatupa chini ya mbasi. Na kama mumefikiria kwamba kwa sababu mmekuwa na marafiki wapya wale ambao hawakusimama na nyinyi wakati mlihitaji support, hawa walikuwa safari ama walikuwa Kenya? Na kama hawakuwashika mkono wakati huo, mbona leo ndio wamekuwa ndio darlings, na wale walisimama na nyinyi mnataka kuwasurubisha? Tunasema mkumbuke kwamba kuna siku ya kiyama. Kwa hivyo yule ambaye anatendea Gachagua kumweka yeye kulala na machozi na familia yake, ajue ni mlima anaweka kwa shimo. Na mjue kwamba mlima haujahama, mlima bado uko hapa hapa na utabaki hapa hapa, na uamuzi wa mwisho ni wa mlima. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu, ule ndugu wetu wa pande ile ya mlima, pande ile ya East, mtu ana ndoto ya kupasua mlima, wakiongozwa na viongozi wa bunge, tuambie namna hii, wazazi wetu hawakuwa wajinga kuacha mlima umeshikana. Wazee wetu hawakuwa wajinga kuacha mlima umeshikana. Leo hii tunawaambia, mkiingia kwa mtego ya wageni, mupasue milima, mupasue mlima kwa sababu mfurahishe wageni, mtajuta wenyewe baadaye. Kwa hivyo tunataka kusema madugu zangu wa Meru, madugu zangu wa Tharaka Nithi, Embu haina shida, Embu tayari imedisassociate themselves. Lakini watu wetu, ndugu zangu wa Meru na ndugu zangu wa Tharaka Nithi, msifungue macho muone hapo tu. Tunaomba muone mbali na mujiulize, baada hata ya kipindi kingine, hao wageni wanawaambia mpasue mlima, mtabaki nao ama mtahama nao? Tafadhali tushikilie mlima na tushikilie kiongozi wa mlima, tusonge mbele. Thank you.
Ithika oye! Geithio ũcio ũngĩũmĩrĩre geithio nĩ jioni tu. Asante, tumefika hapa, tumetoka kanisani na sisi yetu.